Tukianza na barua ambayo M23 RDF wameiandika, barua ambayo wameipa China wakisema kwamba pointi ya kwanza wanaandika Alliance Fleuve Congo pamoja na M23 wanatangazia umma yote kwamba wao wametangaza cessez-le-feu, manake kusitishwa kwa vita kuanza tarehe 4 ya mwezi huu wa pili, kwamba kutakuwa na kusimamisha vita. Pointi ya pili wakasema hivi, wanalaani jeshi la FARDC ambao wanarusha mabomu kutoka huko wanakoyarushia, ambayo mabomu hayo yanakwenda kuwapiga raia wao au watu wao. Wanalaumu kitendo hicho cha FARDC, wao wanasema hivi. Pointi ya tatu wakasema hawana nia wala lengo la kukamata vile ya Bukavu, ila wao kusudi lao sasa hivi ni kulinda watu wao, kulinda sehemu zao ambazo wamekwisha kuzikamata, ila hawana namna nyingine ya kwenda kukamata Bukavu wala lokalite nyingine au village nyingine. Pointi yao ya nne wakasema wanaambia majeshi haya ya SAMIDRC. Hii nikisema SAMIDRC maana yake sasa ni nusu kati ya Sadeki. Hawa ni yale majeshi ambayo yametoka ndani ya Sadeki yakaja kupigana ndani ya Kongo kwa ajili ya kusaidia Kongo na vita hivi vya uvamizi. Kwa hiyo wanaambia majeshi yale, maanake hapa wana maana ya Tanzania, Malawi na South Africa, kwamba waache na watoke ndani ya Kongo kwa maana hawana sababu yoyote ya kuwemo ndani ya Kongo. Wakaandika hivyo na wakaja kumalizia kwamba imeandikiwa wapi? Goma, tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2025. Sasa niache na kuelewesha pointi moja baada ya nyingine, kwa maana hiyo barua unaweza ukaiona hivyo ukapita, lakini ni kueleweshe pointi moja baada ya nyingine. Naanza pointi ya kwanza, ni kueleweshe. Wao wametangaza kusitisha vita au kusimamisha vita kwa sababu za kiutu. Sasa mimi nafikiri cessez-le-feu ili nilikosoe sasa wanasiasa wote wa Kongo, wasomi wote wa Kongo, vyama vya jeshi na vyama vya kisiasa. Unaposema, ndio maana hizi barua na cessez-le-feu za serikali zetu naonaga kama za kitoto. Unaposema cessez-le-feu, basi weka date limite, sema tumetangaza cessez-le-feu tarehe 4 mpaka tarehe fulani, ili ijulikane sasa umeweka espace gani ya vita kuwepo, ili na raia wajue huu wakati tuliopo ni wakati ambao sio wa vita. Kwa maana ya ukisema kuanza tarehe 4, okay, ni tarehe 4, lakini inamalizika lini hiyo cessez-le-feu? Tarehe 5 ndo mwisho au tarehe 6? Tuambie sasa mwisho wake ni upi? Natoka cessez-le-feu zaanze kuandikwa, hakujawahi kuandikwa barua nyingine kwanza. Kuanza leo ile cessez-le-feu tuliosema leo ndo mwisho wake, kwa hiyo tunaanza vita. Hilo halijawahi kutokea katika cessez-le-feu zote ambazo zinaandikwa ndani ya Kongo. Ni tumeanza cessez-le-feu tarehe fulani, hakuna tarehe ya kumaliza, na vita vinakuja havijulikani sasa mtaanza lini. Kwa hiyo barua zote za aina ya cessez-le-feu ambazo hazina interval kwamba kuanza hapa mpaka hapa ni cessez-le-feu, hizo barua kiadministration, hizo ni barua ambazo hazina sense, hazina maana tunapozifanyia analysis. Lakini tawaambieni sababu yao ya kuandika hii barua. Nataka hapa kwanza tufungue akili. Tunapokuja pointi yao ya pili kwamba sehemu ambazo wanazikamata wao wanasema ni maeneo yaliyokombolewa. Wakati hiyo serikali ya Kongo na yenyewe hayo maeneo ambayo wao Alliance Fleuve Congo M23 wanaposema maeneo yaliyokombolewa, kwa upande wa serikali ya Kongo wao wanasema maeneo ambayo hayajakombolewa. Kwa hiyo Kongo ikienda kukamata hapo FARDC wanasema sasa tumekomboa. Sasa kukombolewa kwa maeneo ndio vipi? Wanapokamata wao au wanapokamata FARDC, wao wanakomboa kutoka kwa nani? Kwa sababu wamekomboa kwa sababu walikuwa wamenyang'anywa na nani? Sasa wanaenda kukomboa kwa sababu nani alikuwa amewanyang'anya? Sasa hivi ndo uelewe ninavyosemaga, sijui uelewa wa Corneille Nangaa, sijui ni msomi. Mzee mmoja kana anasema wewe unatukana tukana, unasemaga semaga elimu ya wapolitisia wa Kongo, wewe ulisomea shule gani sasa ambao kila mtu hajasoma vizuri? Kuna mzee mmoja kana nioji hivi. Sijasema kila mtu hajasoma vizuri, ila kile anachokifanya mtu ndicho tunachokwenda kukijaji. Unafaa hichi kitu ni cha kiusomi cha kinini. Sasa bora angetumia récupérer, hapana libérer au hajakomboa. Wamechukua, waliwahi kuchukuliwa tena wakachukuliwa au.
kwa sababu wao sio jeshi la kulibérer nation ya Kongo, wala hawajaweka objectif ya libération ya nation ya Kongo katika mission zao. Kwa hiyo hapo hakuna alichokiongea, lakini niache nakupa taarifa hapo. Taarifa ni kwamba baada ya South Africa kuingia ndani ya Kongo, niache naongea kidogo hapo ili ujue hili limetokea wapi la wao kusema kwamba kuna mabomu yanapigwa kutoka aeroport ya Kavumu. Baada ya baadhi ya vikosi vya South Africa kuingia ndani ya Republique Democratique du Congo, ilikuja South Africa na makombora ya kurusha mbali sana. Vikosi vilivyofika makombora ya kurusha mbali masafa marefu, na South Africa haikupiga, lakini ilifanya majaribio. Hii ndio taarifa ya ndani, sikutaka niongee haraka kwa maana ilikuwa bado iko official. South Africa ilifanya majaribio ya kombora kama tatu kujaribisha. Sasa kwa majaribio ya kombora zile tatu, walivyosikia mlio, na hizo kombora hazikurushiwa Goma, maeneo fulani ambayo nimeacha in bracket, mlio wa hayo makombora ulipofika Rwanda, na wao wenyewe walivyoyasoma yale makombora wakasema haya siyo ya Kongo. Mshindo huu na makombora haya ni kifo cha mtu. Haya sio makombora ya kupiga askari, haya ni makombora ya kuangamiza mavile. Manake likipigwa kombora unahesabu 50 metre carre, 100 metre carre iko chini. Manake ni makombora ya kubomoa magorofa, masite. Kwa hiyo walipoona hayo uoga ukaja, kwa namna hii hapana, hapana. Sasa watasema nini? Wamepiga wapi makombora? Lazima waseme kwamba makombora yanapigwa kwa raia, ili waanze kutafuta ile protection kutoka kwa Union Internationale. Lakini pointi yao ya tatu mpaka waseme il est important de préciser que nous n'avons aucune intention de prendre le contrôle de Bukavu. Sijajua hata wale wa journaliste ambao wanamuoji Corneille Nangaa, sijui na wenyewe wa journaliste wale wanakuwa wana uelewa gani wa kisiasa, huwa sielewi sana. Sijajua huwa wanamuoji au wanaendaga tu kusikiliza anachokisema. Kila siku Corneille Nangaa na Alliance Fleuve Congo huwa wanasema kwamba wao mission yao ni kwenda kutoa regime ya Kinshasa, kumwondoa Tshisekedi madarakani. Mwenyewe Corneille Nangaa katika press conference aliyoifanya Goma, ambayo ilikuwa Indo Press, manake alifanyia ndani baada ya kuogopa security ya nje akaifanyia ndani. Alisema, aliulizwa na mmoja kati ya journalist kwamba wewe ndiwe uliyemweka Fatshi Béton kwenye madaraka wakati ukiwa presida wa CENI, manda yake ya kwanza. Leo wewe uliyemweka Fatshi Béton ulimweka kwa sababu anafaa. Leo inakuwaje uende kumtoa? Alijibu hivi, nilimweka mimi alafu naenda kumtoa mimi. Sasa yani siku tatu hazijapita, yani hata hao watu wa M23 jamani, hata kama ni siasa, yani kuna siasa zingine mnaona kama hii ya Kongo sasa hii sio siasa, yani kama maigizo, théâtre. 3 jours hazijapita, leo le 4 le 3 anaandika barua kusema kwamba hawana besoin ya kuchukua localité nyingine yoyote, wala hawana mpango wa kwenda Bukavu. Kwanza mpaka utaje Bukavu, kwa nini usitaje Uvira? Okay, na hapo ulipo sio Kongo, uliambiwa Bukavu, manake ndo kuna Mungu wa Kongo. Ndio maana umesema sitaenda Bukavu kwa sababu Wakongomani wote duniani kote wanaithamini Bukavu kuliko Goma. Na alichokisema jana leo kimebadilika. Wanasema hivyo wataendelea mpaka Kinshasa. Leo wanasema hawana anvia kukamata localité nyingine. Kwa hiyo wamesha realize mission yao kwamba mission ilikuwa ni kukamata vile ya Goma na wanaachia hapo hapo au vipi? Yaani ukiona mambo kama haya yamejaa uchafu, mambo ambayo hata siasa haimo, hata maturité politique haiko ndani ya maneno haya. Ndio maana barua kama hizi kwa mtu yeyote ambaye ana akili timamu, kwa mtu yeyote ambaye anajua kujifunza siasa, hauwezi kuihesabu kama ni barua, wala kilichoandikwa huwezi kuona kama kumeandikwa kitu. Na wakati mwingine hauwezi kupoteza dakika mbili kusema hey, wenzetu wameacha vita. Hiyo ni hamna kitu, ni karatasi nyeupe imepakwa wino mweusi, ione hapo iruke. Hicho ndicho naweza nikashauri Wakongomani. Lakini pia pointi yao ya nne akasema hivi, mpango wao wa South Africa na Tanzania ndani ya Kongo hautakiwi kuwepo, wao waondoke na watoe majeshi yao ndani ya Kongo, ndivyo anavyosema. Sasa unaweza ukajiuliza, wao ndo waliwaita? Aliyemuita yuko pale, wewe tulia hapo. Hiyo pointi nyingine ilichofanya waandike hii pointi ni hii hapa. Sasa niende kwenye habari hii niunganishe na habari nyingine kwamba vita hivi namna ambavyo vimekwenda kuwa vita vya ukanda, na kwa vyovyote M23 RDF hawakuwa na sababu nyingine ya kujifanya kuomba cessez-le-feu, kwa maana wamekwisha kufanya analize, wameona moto na wingu liliyoko mbele yao, wingu ni kubwa, Mlima wanaouona wa kivita mbele yao ni mkubwa, kama vita hivi vitakwenda kufanyika, wao wameona hapa mambo yamefika pabaya, na walikuwa hawakusudii hata wakati mmoja kama vita hivi vya Kongo na Rwanda vinaweza vikafikia katika level hii ama katika picha hii. Sasa wanaanza kusema watu wa SADC waliopo Kongo watoke. Kwa sababu gani? Sikiliza sasa. Kwanza wameona kuandika tu barua watoke wale bila kujifanya kama kuna cessez-le-feu, wakaona itakuwa no sense. Bora watengeneza kapointi cessez-le-feu. Kwa hiyo kwa sababu tumesema cessez-le-feu sisi tumeacha na ninyi basi tokeni. Sababu yao ni hii: serikali ya Tanzania baada ya askari wake wawili kufa ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wakauawa na M23. Hili jambo limesemwa vizuri katika Conseil de Sécurité ya gouvernement ya Tanzania avec sérieux, na wamelichukulia hili jambo kwa uzito mkubwa, tofauti na Wakongomani wanavyochukulia kwamba askari wao wamekufa ni kama sadaka sakala dao dao. Ni nchi za Kongo hizo ziko hivyo, lakini kuna nchi ambazo ziko serious na askari wake na raia wake. Conseil de Sécurité ya Tanzania imekaa vikao vya siku mbili kujadili hili jambo, lakini walikuja kuconclude kwamba lazima hili jambo wasilichukulie tu katika hali tunasaidia Kongo. Ni vita ambavyo vimekuwa mtambuka, vimevuka mipaka. Sasa hivi ukienda mitandaoni, vyombo vya habari vya Tanzania vinaanza kurusha sana mazungumzo ya Kikwete wakati alipokuwa rais, hasa kutoka miaka 2012 miaka 2013, wakati sakata ile la RCD Goma na makundi mengine ya waasi Kongo akiwepo Kikwete akiwa rais, alivyokanyaga tope ndani ya ardhi ya Kongo, alivyotandika hasa 2013, alivyotandika vya maana sana RDF mpaka akaingia kwenye mgogoro na Paul Kagame. Kwa sababu gani? JWTZ, Jeshi la Wananchi Tanzania, lilipiga ile mbaya. Sasa siasa ya Kikwete ndiyo siasa ya Mama Samia Suluhu Hassan aliyoko madarakani leo. Maana yake wanasiasa moja ndani ya chama chao ndo wao wako kwenye bande moja. Kwa hiyo Kikwete kama mshauri wa karibu wa Mama Samia Suluhu Hassan aweze kulifumbia hili swala macho, na Kagame ili ninavyovieleza hapa anajua. Kwa hiyo Kagame naye akaelewa kwamba hapana, kwa kuwa jambo limekuwa kubwa, Tanzania kwa vyovyote itajibu. Akaona issue imekaa hapo. Lakini pia RDF M23 mpango wao ulikuwa haraka sana wawe kuingia Bukavu. Walizuiliwa na nini wasiwahi kuja Bukavu? Nisikilize vizuri. Kilichozuia RDF M23 wasiwahi kuingia Bukavu, pamoja na kwamba hiyo nafasi walikuwa nayo na mipango yao yote walikuwa wamekwisha kuiseti, na kuwezekana kwao kwa kuingia Bukavu hakukuwa kunazuiliwa na jambo lolote, kwa maana washi kule Bukavu hawajajitoa katika uzalendo kama haya makabila mengine tofauti na washi. Wao mikono ilikuwa jua wapokee, haina shida. Ndio akina Vital Kamerhe wote wako hapo hapo. Wamekuja kuona kama Tanzania imekwisha kuvaa hasira, wakaja kuona serikali ya Burundi haiwezi kusapoti hata 0% movement wa terorisme wa M23 RDF. Kwa hiyo wamekuja kuona Burundi ndiyo iliyojitangaza hadharani sana kupigana na Rwanda kwa sababu ya hivi vita vya Kongo na siasa zao za kule Burundi. Wakaona Burundi imekwisha ingia ndani ya Kongo bila kujificha. Yenyewe Burundi iko na FARDC kwenye ligne de front, kama ni kufa serikali haioni hasara, bora ife. Burundi inatumia siasa ile ambapo Paul Kagame ameitumia kwamba tusipigane nao huku kwetu, tupigane nao huko huko kwao, huku kwetu kusifiki vita. Na Burundi ndiyo siasa yake. Wapigane na Red Tabara ambao ndio hao hao makundi ya kwa ajili ya kupindua serikali ya Kongo na Burundi. Na akaona njia watakayopitia rais kuingia kule Burundi, Kagame akapiga picha watoke ndani ya Kongo Plaine de Ruzizi ndio waende kushambulia Burundi. Burundi akajua hivyo, Burundi naye akasema hawataingia Burundi, kwa hiyo na mimi nitapigania nao huko huko Kongo. Kwa hiyo Burundi akaingiza vikosi vyote apiganie na waasi wake Red Tabara Kongo, na wanatundana huko huko. Manake Red Tabara anatandikwa na jeshi la Burundi, jeshi la Burundi likila sufuria moja, mchuzi mmoja, kijiko kimoja na wazalendo wazawaza. Yaani hapa hakuna tofauti. Wakati mwingine hata ukiona mzalendo amevaa sare ya Burundi, usiulize wewe ni Mrundi ni nani, sawa. Ukiona Mrundi amevaa sare ya Kongo usiulize ni nani, manake hawa wameshakuwa kurwa na doto. Hilo limeshakamilika hilo. Kagame akaja kuona hapa napo kuna nguvu nyingine. Lakini pia Kagame akaja kuona jambo la pili, South Africa na yenyewe imekwisha kuiva na ikasema hadharani. Kule South Africa wanasiasa ambao hawapo kwenye chama cha Ramaphosa, wanasiasa wa vyama pinzani, wao wakasema tu, hasa chama pinzani ambacho kinaonekana kina nguvu kule South Africa, yule mwenyekiti wake Akasema yeye hadharani kwamba ndiyo askari wetu wamekufa 13, ila kwa taarifa za ndani tulizonazo ni kwamba yawezekana wanaweza wakafika hata 17, ila taarifa zilizopo ni kama 13, ila yawezekana wanaweza wakafika 17. Kwa hiyo vyama pinzani, viongozi wanasema kwamba ndiyo inaweza ikawe vizuri tutoe majeshi yetu ndani ya Kongo, ila ni lazima pia lakini Rwanda na yenyewe ielewe kwamba alichokifanya yeye sio simba wa Afrika. Unasikia wanasiasa ambao walitakiwa washuke chini, washushe serikali, waikosoe na kusema achana nayo mambo, ila wakasema hivyo tunaweza kutoa vikosi, lakini lazima Rwanda naye asikie shubira ya hichi alichokifanya. Sasa Rwanda na washauri wake wazungu, baada ya kukaa chini, wakaja kuona hili jambo limekuwa kubwa. Sasa tutakwenda nalo vipi? Tunapoendelea kushika safari ya kwenda Bukavu ni kuendelea kukuza hili jambo, kwa maana ndani ya akili za Wakongomani bado wanaona vita, ndani ya akili za Wakongomani bado wanaona mauaji. Sasa ili kuflate kwamba tupunguze hasira ya South Africa, ndo sasa hesabu zao, na hivyo ndivyo vita, na hiyo ndio huwa inaitwa sasa siasa. Unasikia ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, siasa sio tu unakaa wapigwe, kuchora, ninakwendaje, ninachezeaje akili ya mwenzangu, ninafanyaje nimconvince hivyo. Hiyo ndio inaitwa sasa siasa. Wakasema tuache kwanza kupigana, tupumzike kwanza, tuone haka kaupepo kanaendaje. Sasa kwa kupumzika kwanza, kuona namna ambavyo kaupepo kanaenda, tunafanyaje? Sasa hatuwezi kupumzika kimya kimya. Andikeni barua ya kusema kwanza mmeacha CCLF, ili isionekane hamjaendelea na vita kwamba mmeshindwa, lakini ionekane kama iko sababu kwamba mpo kwenye CCLF. Hiyo ni sababu ya kwanza. Kuangalia Afrika, Tanzania na Burundi ndani ya vita hivi wataendelea ama na wenyewe watapumzika, na wakipigana watasema mbona mnapigana, ili Union International iseme mbona mnapigana na wenzenu wameomba CCLF. Unaona huko. Na CCLF yanakuaga makubaliano, sio mtu mwenyewe anaandika CCLF na inakuwa CCLF. Yanakuaga makubaliano ya pande mbili zinazopigana, ndio tufanye CCLF na kwa CCLF, na muda huo anawekwa au CCLF pour de bon ya kwao inaga hiyo. Hiyo ni sababu ya kwanza ya hii barua kuandikwa. Lakini sababu ya pili ya barua kuandikwa, M23 kusudi lao kabisa na lengo lao walitaka ndani ya mwezi huu wa kwanza wao wamekwisha kukamata Goma, ila kuna kitu walichokwisha pia kukigundua ndani ya Republique Democratique du Congo. Baada ya wao kusogea kuja Bukavu, kuja kuchukua Bukavu, baada ya wao kukamata Goma waje kukamata Bukavu, kuna taarifa za ndani za ujasusi ambazo wamezipata. Ni taarifa gani? Wamesikia na wameshuhudia wao wenyewe uhamasishaji mkubwa ambao umetokea ndani ya raia Sud Kivu. Wamesikia namna ambavyo raia ya Sud Kivu ilivyojimanifeste na kuonyesha utayari wao wa kufanyeje, wa kupigana vita, hasa pale ambapo wazalendo wa teritwari ya Uvira, wazalendo wa teritwari ya Fizi na wazalendo wa teritwari ya Mwenga waliongea hadharani, na hata katika vikao vyao walivyovifanya vya siri, kuna baadhi ya audio ya sauti zilizovuja za vikao vya wazalendo zikawafikia RDF. Wakaona wazalendo hawawezi kupigana tena kiunyonge. Wao waliamini kwamba, sikiliza hapa, msaada wa wazalendo utatoka tu kwenye serikali ya Kongo, FARDC. Kwa hiyo kama FARDC haitawapa silaha, kwa hiyo wazalendo hawawezi kupata silaha. Ila kumbe wazalendo wamekuwa na resources, wamekuwa na mapato mengine, wamekuwa na vyanzo vingine vya kupata silaha tofauti na FARDC. Ni vyanzo gani? Sitavitaja. Kwa hiyo wakati wazalendo wanaelezana hivyo, kuna audio ambazo zimevunja, na wenyewe walipofanya utafiti wakaja kugundua kweli wazalendo wa Maimai sasa wanawaza kupata vifaa sio kutoka serikali ya Kongo, lakini kutoka serikali zingine, kutoka kwenye mamlaka mengine, kutoka kwenye taasisi zingine. Kwa hiyo wakaja kuona hatuwezi kwenda sasa kwa vile tulivyopangilia, lazima hili jambo tujifunze nalo kwanza sana kwa ndani, tujue sasa kama wazalendo wanaweza kupigana na vifaa kutoka nchi zingine, ni nchi zipi hasa na ni vifaa vya aina gani ambavyo hawa wazalendo wamevipata kutoka nchi hizo, na kuna mikataba wataendelea kuvipata, itakuwa kawaida kawaida, ama wamepewa limoja, vikiisha vinaishia hapo, ama vitaendelea kuja. Wakaona tuzubaishe kwanza ili tujifunze hili jambo nalo. Lakini pia jambo la tatu ambalo hili sio kubwa sana, ila jambo la tatu na lenyewe wameliona baada ya kugundua kwamba wazalendo wamekuwa na hamasa kubwa ya kupigana vita, wamekuja napo pia kujipima wingi wao, wingi wa jeshi la RDF ndani ya Kongo wingi wa M23 ndani ya Kongo, wakaja kuona namna ambavyo wazalendo vijana wanajitokeza na kuonyesha utayari wa kuingia kwenye, wakaja kuona watakuwa wengi kuliko wao, na wao hawana uwezo wa kufanya hivi hivi. Tumekamata Goma, kwa hiyo Goma tuache 10,000 soldats kulinda tu Goma, hawana hao askari. Alafu aseme Kanyabayonga tuweke 5,000 soldats, hawana. Tuweke wapi Minova tuweke hata 2,000 soldats, hawana. Kwamba kila position, kila localité yenyewe wanakamata waache wa soda 100, 10, 30, hao askari wao hawana. Kwa hiyo baada ya wao kuja kufanya hiyo analysis tena, wakaja kuona tukienda haraka tunaweza kurisk kufanyeje, kuangusha tena kwa spidi maeneo ambayo tumeyakamata. Sasa tukiwa watu tunakamata tunafukuzwa, tunakamata tunafukuzwa, hata askari na ile credibility, maanake uaminifu ambao tumeshajijengea kwa nchi zingine na Umoja wa Mataifa kwamba tuna nguvu, tutapoteza uaminifu huo. Sasa kuliko kupoteza uaminifu kwamba tumekamata Goma imenyang'anywa, tulikamata Bukavu lakini Wamaimai wamekuja wametufukuza, tutaonekana kweli hatuna nguvu. Tubaki kwanza, ndo ile sentence ile phrase aliyoandika kwamba watalinda tu localité zao walizokamata, maanake wakaona tukonsantre kwanza kulinda haya maeneo tulionayo kuliko kwenda kutamani vingine, kwa maana tukitamani vingi tutashindwa kuvimeza, kwa maana hatuna shingo kubwa la kumeza. Hizo ndizo sababu, na mimi nimekuwa nikiongea mara nyingi, M23 RDF kama wana avance sio nguvu walio nayo. Hiyo Goma yenyewe walivyo avance Goma, si kwamba walikuwa na nguvu, hawakupigana sana, kidogo na FARDC, kidogo na wazalendo ambao nao pia wanapigana huku wameshajua tumeshasalitiwa na viongozi wa juu, ambapo walikimbilia tena Bukavu kwenda kusaliti Bukavu. Na hata hapo Goma walipo sasa hivi RDF M23 hakuna wanachokifanya. Unajua mtu kama hana nguvu huwa anataka kujifanya mkali, ajifanye anaweza ili watu wamuogope sana, afanye vitu vya ajabu ajabu. Tunaripotiwa mauaji ni mengi, tunaripotiwa kunatendwa vitendo vya ajabu sana nchini Goma, pamoja na kwamba wao wanafanya kuhamasisha watu kwa
Afya Quality International ni mabingwa wa tiba za uzazi kwa wanawake kwa matatizo kama vile UTI sugu na fungus sugu, PID, ugumba au kutokushika ujauzito, mimba kuharibika, kuziba kwa mirija ya uzazi, harufu mbaya sehemu za siri, kukosa ute wa kutosha, maumivu wakati wa hedhi, kukosa hedhi, hedhi isiyokuwa na mpangilio, maumivu wakati wa tendo, kukosa hamu ya tendo, kutokwa na uchafu sehemu za siri na kadhalika. Jipatie tiba bora sasa ili kumaliza tatizo. Dawa zetu ni za uhakika, pia ni za kipekee sana kutibu changamoto ya uzazi kwa wanawake. Tunatibu tatizo la muda mfupi na muda mrefu pia. Wasiliana nasi kwa namba 0742082881 au 0628776494. Tunapatikana Arusha mjini, maeneo ya Mianzini. Mikoani pia tunatuma kwa njia ya basi.